Balozi wa Palestina nchini Uingereza, Mheshimiwa Husam Zomlot, amepongeza serikali ya Uingereza kwa uamuzi wake wa kihistoria wa kutambua rasmi taifa la Palestina. Na nukuu kauli yake: "Leo sio tu kuhusu Palestina, bali ni kuhusu Uingereza kutimiza jukumu lake la heshima. Hatua hii ya kutambua Palestina ambayo imechelewa kwa muda mrefu inahitimisha kukanusha kwa Uingereza haki ya asili ya watu wa Palestina ya kujitawala na uhuru wa nchi yetu. Ni hatua ya kuto kurudi nyuma, bali kusonga mbele kuelekea haki, amani na kurekebisha makosa ya kihistoria, ikiwemo urithi wa kikoloni wa Uingereza, tamko la Balfour na jukumu lake katika kupoteza ardhi ya watu wa Palestina," alisema Balozi Zomlot. Mwisho wa kunukuu. Sasa Balfour ni nini? Balfour ni Arthur James Balfour, alikuwa waziri wa mambo ya nje wa Uingereza mwaka 1917. Mnamo tarehe 2 Novemba mwaka 1917, Arthur James Balfour, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza, alituma barua kwa Lord Rothschild, kiongozi wa jamii ya Wayahudi wa Uingereza. Barua hii ilieleza kwamba serikali ya Uingereza inaunga mkono uanzishwaji wa nyumba ya taifa la Wayahudi katika Palestina, huku ikisisitiza kuwa haki za makundi yasiyo ya Wayahudi waliokuwepo maeneo ya Palestina ziendelee kuheshimiwa. Kwa hiyo tamko la Balfour ndio ukawa msingi wa kuanzishwa taifa la Israel mwaka 1948 na ndio ikawa chanzo cha mgogoro unaoendelea hadi hivi sasa. Aidha, Balozi Zomlot amesisitiza kuwa baada ya hatua ya utambulisho wa taifa la Palestina, hatua za haraka zinapaswa kuchukuliwa ni pamoja na kusitisha ukandamizaji na mauaji ya kimbari, kusimamisha upanuzi wa makazi ya walowezi, kuheshimu sheria za kimataifa, kutumia vikwazo kamili kuzuia uingizaji wa silaha na kuwawajibisha waliohusika na uhalifu wa kivita. Nchi nyingi duniani zimepeperusha bendera ya taifa la Palestina, ikiwemo ofisi ya meya wa jiji la Paris nchini Ufaransa.